Mwenyeji, mtaalamu wa mashindano, kwa bahati mbaya tumepata anguko, hatukupata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Niwaambie tu waliopata nafasi waende wakapambane kwa namna ambavyo Simba Sports Club tulivyokuwa tumepambana. Sisi kama Simba, naamini waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, tulitengeneza standard nzuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hatukunufaika Simba, nchi ilikwenda kunufaika. Timu nne tulizipeleka kwa namna ambavyo sisi tulivyopambana. Tulipewa dhamana, serikali ilituamini, tukaenda kuonyesha tulichokuwa nacho, lakini tayari napata na mashaka na hawa watu ambao tayari wamepata dhamana pia kwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mashindano ya klabu bingwa barani Afrika yanakwenda kukosa msisimko. Mashindano ya klabu bingwa barani Afrika yanakwenda kumkosa mwanarobo fainali mara tano mfululizo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kikubwa tukubali wana Simba, yalotokea yameshatokea, na hii football kuanza moja sio dhambi. Twende tukakae chini tujiulize wapi tumekosea ili kuhakikisha kwamba tunarudi katika standard yetu na tunakwenda kupambana katika mashindano makubwa.
Kisugu, kwenye kombe la shirikisho msimu wa mwaka jana tuliona Young Africans wakicheza fainali ya kombe hilo. Kwenu Simba mmepata nafasi hiyo. Nini rai yako kwa viongozi wa Simba kuhakikisha kwamba kama mtani ameweza kucheza fainali basi angalau ninyi muweze kuchukua hilo kombe ama kucheza na nyie fainali hiyo?
Kikubwa focus, sio mashindano tu ya shirikisho. Nimesema hapo awali, kikubwa tunahitaji kukaa chini kutafakari kwamba wapi tumekosea. Tunahitaji kujipanga kabla ya shirikisho. Unaanza ligi NBC, maana yake ukiona moja imekwisha basi jua mbili inafanyaje? Inaanza. Kwa hiyo target yetu sisi au mimi kama mshabiki wa Simba, kikubwa ni kuangalia wapi tumeteleza na wapi tumejipanga. Naamini mashindano ya shirikisho si mashindano madogo. Wydad wako kule, AS Berkane wako kule, Simba Sports wako kule. Kwa hiyo kikubwa tutakaa chini, tutakwenda kujipanga ili kuhakikisha tunarejea.
Tunakubaliana kwamba shirikisho ni kombe kubwa barani Afrika, sio loser tena ya watu waliofeli.
Shida hapa uelewa, na shida waandishi wa habari mnashindwa kuzungumza ukweli, kusema aliyesema mashindano ya kombe la Luza ni nani. Sasa leo nataka kukupa faida, mtaje jina alafu nikupe faida. Lakini kama hukumtaja aliyesema mashindano ya Rudha, siwezi kukupa faida. Mtaje alafu nikupe faida.
Haji Sunday Manara.
Kwa hiyo Manara ndio sema mashindano, nendeni mkamuulize dhamira yake na nia yake ilikuwa nini. Mimi najua mashindano ya shirikisho yanaandaliwa na waandaaji wa shirikisho katika mpira barani Afrika.
Kisugu, kuna cha kujifunza hapa kwenye hii michuano ambayo kila mmoja anaongea kauli yake. Usitukane mamba kabla hujavuka mto. Kwenye hiyo kauli.
Ni msemo ambao watu wanasema wao, sio mimi.
Kisugu, lakini umemwona Rais Msela mwenye makombe?
No comment.
Lakini pia anakukaribisheni kwenda kujifunza.
Ni ngumu sana mtu wa form 6 kwenda kujifunza kwa darasa la saba. Msivunjie heshima yetu kwa sababu tumekosa tu kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tupeni heshima yetu. Bado ubora wetu upo. Waandishi wa habari wa Tanzania mliokuwa wengi hamutambui, lakini shirikisho la mpira barani Afrika wanatambua ubora wetu. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwa bora, isipokuwa tumekosa tu kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Mlitarajia nafasi ya tatu?
Hatukutarajia, nimesema siku zote tunapoanza kwenye mashindano tunakuwa na target, lakini tulichovuna ndicho ambacho tumefanyaje, tulichokipanda ndio ambacho tumevuna. This is football. Huu mpira leo unahitaji Simba ya saba kwa bora katika bara la Afrika, inakuwaje inaangukia shirikisho? Unaweza kwenda kuihoji Wydad Casablanca, timu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika.
Ndio.
This is football.
Nini kiboresho kwenye Simba? Kwenye kuanzia kwenye engo ya usajili na kikosi chenu kwa ujumla?
Mimi nafikiri ngoja tukakaa chini, tukikaa kwa tathmini kama Simba, tutakuja na jawabu na tutaona namna ambavyo wapi tunakwenda kurekebisha kwa sasa.
Lakini mnaamini mtafanya vizuri kwenye shirikisho?
Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio kila kitu na imani tutakwenda kufanya vizuri.
Parade umeiona?
Hapana, sijaiona.
Parade hujaliona?
Nilikuwa Arusha.
Hata kwenye mistari kama hujaona wa Kisugu.
Nilikuwa Arusha. Nilikuwa Arusha.
Lakini uliona.
Nilikuwa Arusha.
Grade yao imepana.
Nilikuwa Arusha.
Kadi ya wanachama. Kila mtu angekuwa anapata kadi ya wanachama, hamna mtu asiyopenda kadi ya wanachama. Sawa, wewe unaona niko full kama hivi. Sawa.
Simba
Nyumbani kwenyewe watoto wangu wote wako full. Sasa wewe anaonyesha kikadi chake. Mimi wewe una uchungu na Simba, anaongea usenge bwana. Eh?
Sawa bwana, kitu gani ambacho unadhani kimewakwamisha msimu huu mpaka mmeshika nafasi ya tatu?
Wewe unajua. Wewe unajua. Wewe unajua. Ah, jamaa zetu sasa si kila tunakuja uwanjani kila siku wenyewe wako bandarini wanafanya mambo yao. Wanatengeneza biashara zao.
Akina nani tena?
Hao viongozi wetu. Yaani sisi tunakuja uwanjani wenyewe wanatengeneza biashara zao kwa mpira waonekane. Maana sio watu wa mpira, wale ni watu wa biashara.
Hawaji uwanjani.
Washa kamera bwana. Wewe Ahmed Ally anawaambia chajeni kamera zenu. Ahmed Ally kila siku anawaambia chajeni kamera zenu. Eh? Unaona sasa? Wewe ndo babasha, mimi mwanachama. Umwa nini yule? Wenzetu sasa hivi Yanga sawa, mfumo wa kadi kwa wanachama wameurahisisha, umekuwa mwepesi kabisa, sawa. Lakini sasa uliza Simba. Sawa, wangeweka mfumo wa kadi bwana, kadi zinapatikana sehemu fulani kama wanavyouza tunavyonunua kadi ambazo ukitaka kuja uwanjani. Sawa bwana, wewe tunakuwa tunaipata. Unapata kwa urahisi, kwa wepesi, lakini sasa hivi mwanachama mwenye kadi mpaka uwe jirani na hawa viongozi wetu. Yaani wewe benebene kabisa unaweza kupata. Blaza, mara ya mwisho wewe Simba umesikia lini hapa kuna mfumo wa kadi hapa Taifa?
Sasa
Toka kipindi cha Rage, mimi mwenyewe kadi nimechukua kipindi cha Rage.
Toka kipindi cha Rage, yani watu tunataka sisi tunataka mimi ndo napenda wanachama kabisa na tawi langu nataka nilianzishe, lakini sasa nakosa kadi ya wanachama.
Kwanza kwa mfumo huu Simba imepunguza washabiki
Sawa.
sasa turudi sasa kwenye performance ya uwanjani leo hii.
wengi sana.
Tumeona Saido ambaye mashabiki wengi mnampigia kelele amefunga na ameondoka akiwa amefunga mabao 11 kwa msimu huu, ndo kinara kwa upande wenu.
Jomba huyo kuhusu hiyo yani wewe mimi shabiki wa Simba, wewe mchezaji huyo usinitajie kabisa hizo biashara.
Kwa nini tena?
Kama yani wewe biashara hiyo usinitajie, hao ndo wale wale hao.
Muda wake umeisha
Saido.
Sawa, wewe hao ndo wale wale yani. Wewe 20% na uongozi wetu hao, wewe achana nao usinitajie mimi. No, uliza swali lingine ndugu yangu nikujibu vizuri.
Lingine. Mnakwenda sasa shirikisho.
Wewe wewe mchezaji golini unadondoka dondoka tu kila dakika unadondoka dondoka tu. Tuko tuna goli hata 4 sasa leo.
sana sana.
Golini unadondoka dondoka unasema sana yule mchezaji ndugu yangu. Nafasi 200. Sasa goli 11 ndio nini? Goli 11 hata mimi ningeingia bwana ningeona shinda. Wewe nafasi ile ndugu yangu, wewe mshika kamera ungeshinda kushika nini? Chaji simu, chaji hii, mmechaji? Eh? Msemaji wangu kila siku ananiambia mmechaji kamera zenu.
Nataka kutema upupu.
Temeni upupu. Sasa kamera kaje bibie mwanangu magani kamezima kweli mlembo. Chaji kamera, waongeje sisi tupo sema sisi nyinyi mnakalili watu wa kuwafuatafuata ni sisi tunataka uwanjani tuna machungu yetu.
Sasa ndo tumekuletea mic leo useme sasa.
Sawa. Umeona mimi? Mimi kila mechi napenda, alafu sipendagi waandishi habari. Ukiona naongea, sawa, ukiona naongea wewe inaniuma sana.
Imekuuma.
Wewe unakaa uwanjani roho juu tu. Wametoka kutuletea sawa dogo. Hatujakaa vizuri, sawa dogo mguu kama mkono wangu. Sawa bwana. Ametoka sawa dogo ametuletea Jobe miguu na yani miguu kama mikono. Babu ushaona kwa tuza mbuzi za mbele zilivyo. Yaani mguu ambao una kigimbi yani. Sawa, ndio sawa dogo katoka wewe. Ametoka sawa dogo hajatulia vizuri ametuletea tena mwingine, yani design kama ile ile. Umeelewa bwana? Timu kocha anapewa timu anajua hata striker mpange nane. Bora angewata John Bocco mara 10. Sasa John Bocco ndo akasema mimi sitaki lawama. Timu yenu hiyo hapo na waachieni.
Akawaachia. Mlimsema sana.
Ah, tulimsema ndio alikuwa amezeeka. Kwani ukisema vitu ambavyo vimezeeka kwani ni uongo? Saido kazeeka miaka yake sinajua.
Asi.
Baba yako yule.
Saido.
Miaka 40 tunalingana naye miaka 50.
Yule baba yako tena inawezekana kawa yani wewe mtoto wa 4.
Kwake.
Yule baba yako bado yuko uwanjani huko.
Sasa mnajipangaje sasa kuelekea msimu ujao?
Mimi sijui hawa wauni sasa wamejipangaje.
Tumefeli, tunaomba viongozi wajipange.
Hawa wauni, subiri. Hawa wauni wetu sijajua wenyewe. Kwa sababu sasa hivi tunavyoongea na wewe hivi.
Wauni akina nani tena?
Yani kwa uongozi huu
Tunavyoongea sasa hivi wenyewe wako bandarini huko, wako bandarini huko sawa. Wanafanya mambo yao.
uongozi mbovu.
Babu unajua maho. Unajua wao zina videngula Juma. Kuna mtu hapa simtaja na videngula vyake wanasubiria kuvipakia huko sasa hivi huko sawa, uzibole.
Haji uwanjani.
Vinapakia huko. Atakujaje uwanjani? Wewe timu inafanya vibaya. Timu una maslahi nayo. Watoto wanakuambia jiuzuru, kwa nini ujiuzuru? Kama unaona kama wewe unaona kabisa ukosefu, yani ukosefu kabisa, yani ukosefu unaonekana wazi kabisa. Unaambiwa jiuzuru, kwa nini ujiuzuru? Unang'ang'ania, ina maana una maslahi.
Maslahi.
Sawa. Kuna baadhi ya mashabiki wetu wa Simba wananunuliwa sasa hivi. Wanapata vibunda na viongozi wanasifia sifia, wanawapamba pamba.
Wanawapamba viongozi hata kwenye matatizo.
Alafu akikaa kwenye media kama mama, oh mama, mimi na kadi ndo maana yake nini? Kwani kuona kadi ndo hoja?
Si hatutembei nazo, ila watu wanatufahamu.
Kwa sababu ngoja nikuulize Swali sawa. Ukifika hapa uwanjani, ukitafuta washabiki wenye kadi ya Simba, sawa, ni wachache sana kuliko mashabiki ambao hawana kadi. Sio, umeelewa? Hata 100 hawafiki. Ina maana huo ni mfumo nini? Ni mfumo mbovu wa uongozi. Kama mfumo unakuwa mzuri wa uongozi, sawa. Kila yani hamna mtu mwanachama wote wa Simba ambaye hapendi kufanyaje kupata kadi ya wanachama.
Lakini tajiri anaweka pesa, msimu ujao mnafanya vizuri.
Tajiri kwani pesa haweki? Tajiri kila siku pesa na wezi, hao viongozi wake hao walikopo nao wezi.
Walaji pembeni ndio hao wanaotaka watutolee
Sasa inawezekana wanaiba wote, sababu tajiri pesa anaweka.
Anaweka vizuri tu.
Wamemletea tajiri, wewe bongo msikia, mimi letea sawa dogo.
bilioni 23 budget ya msimu huu.
Alilia mo, mimi letea sawa dogo nyinyi, mimi letea sawa dogo.
Mo alilia.
Yaani nyinyi naleta mimi sawa dogo jamani, nyinyi naletea mimi sawa dogo. Sawa dogo naye mchezaji, miguu kama kwa tuza mbuzi za mbele. Miguu imekaa membamba namna hiyo. Wewe kamwangalie mbuzi vizuri, mwangalie akisimama hivi.
Wengine wapo akina Fredi.
Vunja bei.
Hao sio wachezaji wa type ya Simba sasa hivi.
Funga funga bwana.
Wewe funga funga. Wewe Fredi vunja bei. Wewe amsikia, yaani mchezaji yule pale yule anatakiwa akachezee Lipuli kwa sio Simba.
Sio Simba tena.
Sawa bwana, Simba anatakiwa quality player. Sikufichi. Simba anatakiwa wachezaji ambao maana sio wachezaji wajinga wajinga hawa.
Bwana.
Sawa. Alafu sisi hatupendeki pendeki kuongea na nyinyi kwenye mitandao ya kijamii, wanaonekana wao kila siku mnawafuatafuata. Sisi tuna uchungu kuliko hao wapumbavu hao. Kwa sababu hao wenye kadi unakuta wako 10 au 15, washabiki tunakuja wengi.
Mnaumia.
Sasa tufanye kitu kimoja, wewe sasa tubangane. Wewe una kadi, tuache wenyewe wanakuja kwenye kadi kama uwanja utakuwa unajaa. Hao nasema uongo jamani?
Kweli kabisa.
Wao wanakuja wenyewe wenye kadi, bwana sisi ndo tuna kadi. Sisi tuna kadi, waje wenyewe kila siku hapa tuone kama uwanja utakuwa unajaa.
Bwana.
Mfumo wa kadi ni mbovu, kila mwana Simba anataka kuwa na kadi, lakini uongozi wetu mbovu toka mwaka 2019.
Ya
Sawa. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Kwa shukrani sana.
Fresh ndugu yangu.
Zimefika hizi.